Kupitia mfuko wa kuendeleza ujuzi. Lengo la mfuko ni kuweza kuwawezesha wananchi ikiwemo vijana, wanawake na watu kutoka makundi maalum na watu wengine wazima kuweza kupata mafunzo ya ujuzi ili kwamba waweze kuweza kupata ule ujuzi wa kuweza kujiajiri. Kwa tangu tumeanza mwaka 2017 mpaka kufikia sasa hivi tunavyoongea ni kwamba jumla ya wanufaika zaidi ya 36,000 nchi nzima wameweza kupata mafunzo katika ujuzi mbalimbali katika sekta sita: kilimo na kilimo uchumi, kuna sekta ya utalii na huduma za ukarimu, kuna sekta ya usafirishaji au uchukuzi, lakini pia kuna sekta ya ujenzi, kuna sekta ya tehama, kuna sekta ya nishati. Hizi ni sekta ambazo ujuzi umetolewa. Kwa hiyo kupitia mfuko wa kuendeleza ujuzi, Mamlaka ya Elimu Tanzania imeweza kufadhili hao wananchi zaidi ya 36,000 kuweza kupata mafunzo. Na karibuni tumeweza kufanya ufuatiliaji au kwa Kiingereza tracer study ili kujua kwamba nani yuko wapi, anafanya nini. Kwa hiyo matokeo yameonyesha kwamba zaidi ya 80% ya wale waliopata ujuzi ni takriban zaidi ya watu 22,000 aidha wameajiriwa au wamejiajiri, wanafanya shughuli zao mbalimbali. Lakini kati ya wale ambao hiyo 20% iliyobakia, kati yao kupitia ujuzi waliopata umewawezesha kwenda kupata fursa ya kusoma zaidi, ujuzi wa juu zaidi.
Mimi nilijifunza kilimo cha uyoga SIDO Dar es Salaam kupitia mfuko wa kuendeleza ujuzi SDF. Baada ya kujifunza niliweza kutengeneza uyoga, lakini pia tuliongeza thamani ya kilimo cha uyoga. Natengeneza wine ya uyoga, biskuti za uyoga, natengeneza sambusa za uyoga, natengeneza chachandu ya uyoga na bidhaa zingine mbalimbali za uyoga. Kupitia mfuko wa kuendeleza ujuzi nimeweza kujifunza vitu vingi sana. Kwanza kujiamini na kuweza kufanya mambo makubwa kupitia uyoga. Kitu ambacho nimeweza kufaidika nacho, kwanza napata kipato, watoto wanasoma kupitia pesa ninayopata kutoka kwenye uyoga na product zake. Lakini pia mimi nilikuwa ni mwajiriwa, niliajiriwa serikalini, nilikuwa ni muuguzi katika hospitali ya Temeke. Baada ya kupata mafunzo haya kutoka mfuko wa kuendeleza ujuzi SDF, niliona kwamba kwenye ujasiriamali napata kipato kikubwa kuliko kwenye kazi ambayo ninaifanya. Ilibidi nichukue maamuzi magumu, nikaacha kazi, nikaamua kusimamia mwenyewe biashara hii ya uyoga. Mpaka sasa nina uwezo wa kuzalisha uyoga kwa siku kilo 40 mpaka kilo 50. Na kwa mwezi ninaweza nikapata milioni 3-4, nategemea na hali ya hewa Dar es Salaam. Lakini nikilinganisha mshahara niliokuwa nikipata na kipato ninachopata sasa hivi, ninaona kuna tofauti kubwa sana. Pia naishukuru serikali yetu ya awamu ya 6 kwa sababu mama yetu aliona umuhimu wa mfuko huu ili sisi tuweze kujikwamua kiuchumi. Na hii haiangalii rika, haiangalii elimu, inaangalia rika kuanzia miaka 18, lakini mtu ambaye anajitambua na hasa ukiwa na uthubutu unaweza. Na washauri wa kina mama ambao wako nyumbani na wanaonisikiliza sasa kwamba fursa kama hizi zipo. Mimi nimejifunza mafunzo haya, sijalipia ada yoyote.
Azalia Clemence Madege ni mnufaika wa mfuko wa kuendeleza ujuzi SDF ambao nimeusoma katika taasisi ya Future World iliyopo Gongo la Mboto jijini Dar es Salaam. Nimesoma kozi hiyo kwa miezi mitatu iliyotolewa na SDF ambaye tulisoma ufundi wa pikipiki pamoja na bajaji ya miguu miwili na mitatu. Ufundi huo tumeusoma wanafunzi takriban 400 na tukahitimu wanafunzi wote 300 kama na 82 hivi. Tumetunikiwa cheti baada ya kumaliza mafunzo hayo, na baada ya kumaliza mafunzo tukaomba feed baadhi ya makampuni, wengi wao tukapata makampuni ya Fecon, wengine wakapata makampuni ya Mo. Basi tulifanya feed ya miezi mitatu, wengine tukabakia kwa nayo makazi kwa sababu tulifanya kazi nzuri ambao walikuwa wanahitaji muda wote na walikuwa hawana watu ambao wana experience ya kufanya kazi kama ile. Basi sisi tulivyokuwa tunaifanya kazi ya kuassemble, ya kufunga vizuri pamoja na kutengeneza vizuri, tukaamua tubaki kuendelea kufanya kazi nzuri. Na mpaka leo hii bado nafanya kazi katika kampuni la Fecon ambalo kazi tunafanya kazi ya kuassemble pikipiki pamoja na bajaji.